Bwana, mambo vipi? Karibu katika Thinkers Update ambazo zinaletwa na mimi Mwikalo Omari, na leo tupo barabara ya 19 jijini Tanga kupiga stori na mzee ambaye wa muda mrefu sana katika shughuli za ushonaji, na tutapata kusikia mawili matatu kutoka kwake, ni changamoto gani ambazo anapitia. Baki na mimi, na hii ni Thinkers TV, nyuma ya kamera ni Chris Kiondo. Nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu ya Thinkers TV.
Mimi jina la yenyewe naitwa Idirisa.
Unaitwa Idirisa.
Hili ni jina la ufundi tu.
Mzee, kazi hii
Idirisa Ali.
Idirisa Ali. Mzee, kazi hii umeanza mwaka gani?
Hii kazi kabisa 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 weke mwaka 80.
Mwaka 80.
80.
80. Ilikuwa ni wapi?
Ndio ambao nkaanza kujifundisha.
Ilikuwa ni mkoa gani?
Huo ni mkoa wa Arusha.
Mkoa wa Arusha. Badala ya hapo ulivyopata mafunzo na ukahitimu,
Kuhitimu nkaenda Moshi kidogo kukaa kama miezi mitatu hivi. Miezi mitatu nkaondoka, kaenda kwetu Mnazi, ambao ni tarafa ya Umba hiyo. Nkakaa kule nkashona shona, ndio ambao nkaja Tanga nako.
Tanga ilikuwa ni mwaka gani mpaka unaingia Tanga sasa?
Tanga tuweke 90 90 90 90 90 90 93.
93 ulikuwa una umri gani huo mzee?
Umri mwanangu bado ni mdogo kidogo, lakini sio mdogo yapo, ila kwa kimiaka usieleze tu sasa, hiyo miaka usieleze.
Kwa bado mdogo mdogo bana. Kwa bado kijana bana, yale mambo yapo yale mambo ya ujana ujana yale. Hiyo tukuachie mwenyewe bana.
Hiyo ngoja ni hifadhi tu kwenye mwili.
Uhifadhi mwenyewe bana.
Fundisha wanafunzi wa kike karibuni 20. Kisosola, kutukanwa, silipwe pesa au nilipe pesa, wateja wakija wagombe au wasigombe, basi ndio changamoto ambazo zinanzidi hizo.
Hapo umenitajia wanafunzi wa kike tu, ulikuwa na wanafunzi wa kiume?
Kwa kiume mmepata watatu tu.
Wanafunzi watatu.
Watatu.
Hawakuwa na changamoto zozote?
Wale mmoja yuko Magomeni kule, ukifika pale sehemu ambayo inaitwa Zanzibar, naye anaitwa Fundi Madizaini.
Anaitwa fundi madesign.
Amechukua jina langu. Ule hajamfanyia changamoto. Hawa wawili, mmoja yuko Dar, mmoja sio riziki, anauza Tanga Fresh.
Bwana mzee, charani yako inaonekana ni ya muda mrefu. Mpaka huku chini umewekea mawe mawe bwana. Ina miaka mingapi au tokea ulivyoanza kujifundisha, kujifunza na ulikuwa nayo hii?
Hii sijui babu sasa sielewi kwamba yeye kainunua mwaka gani.
Hii ulipewa na babu, na baba na babu.
Ni baba.
Baba hii.
Baba naye labda akapewa na babu.
Kutokea tangu uanze biashara zako za ufundi hizi mpaka leo ni hii.
Ni badilisha nini?
Haujawahi kubadilisha. Inaonekana ni ya muda mrefu afu na ni imara.
Si singa hii.
Naweza kuiangalia angalia.
Si mkoloni huyu.
Mkoloni huyu bwana.
Ni mkoloni huyu.
Inaonekanika. Kwa hiyo tunaweza kuiangalia angalia hapa.
Niangalie.
Hivi tunaweza kuinua hata hapa. Hebu nishikie kwanza, nishikie kwanza. Hebu nishikie kwanza niangalie.
Ngoja nisogeze, ngoja niondoe hii. Ngoja niondoe hii kamba.
Hiyo kamba.
Nyanyua. Umeona?
Kwanza ni nzito mzee. Ni nzito sana mzee.
Bajeti.
Unajua ni tofauti za sasa hivi.
Usiongee mara tatu. Mara tatu.
Una neno gani kwa vijana ambao hawapendi shughuli hizi na wapo tu mtaani wamekaa?
Maneno ya hawa watoto wa sasa hivi nikwambie, hii imepitwa na wakati, tuweke. Kila jambo lina wakati wake. Hii imepitwa na wakati. Watoto sasa hivi ni wale wanaosema matandamu, mwe sijui twende gereji, sijui
Hata ndamu. Kwa vijana hawataki kucheza kiduku yani.
kiduku hiki kiduku kama anapoteza muda.
Vijana hawataki kucheza kiduku.
Sasa
Lakini wengine wamekaa maskani na hawana kazi ya kufanya.
Mara 10 kama ungejikita katika biashara ya kushona hii ungepata chochote kitu bwana.
Nyumba za kulisi hizo.
Nyumba za kulisi inakuwa ni changamoto sana.
Kula kula kwa baba, kengele inalia ngweja ngweja, anaingia ndani.
Naona mvi nyingi sana kichwani. Hii ni ishara gani?
Finali uzeeni.
Mzee.
Finali uzeeni ni tuweke katika watoto 9, mimi ndio wa mwisho.
Unataka kurudi ujanani wewe, kumbuka yale mambo ya ujanani yale, umetoka mara out, umetoka huko na kule.
Ujana nikikueleza, ndio nikikueleza kabisa, ndio maana nikakwambia nikikueleza ujana usiufuate wa kwangu, siwezi kukwambia. Ndio maana hapa nikakukata kauli kwamba kwa sasa hivi hapa ulipofikia, jipange tu, nyumba yako, kiwanja chako umepata, lakini usikimbilie kuoa, kwa sababu wanawake wa sasa hivi au wasichana sasa hivi siwo, na wasichana nao wanasema wanaume wa sasa hivi siwo.
Mzee bwana, sisi tukushukuru sana. Ila ungenipisha kidogo hapo nijaribu jaribu ili nimalize tufunge.
Haina maneno, haina maneno.
Kidogo niangalie na mimi kuna tunafanyaje fanyaje bana.
Ukiweza najua kwamba kweli ufundi.
Hem nijaribu na mimi bana, huku tu tukifika tamati katika kipindi chetu na mimi niangalie angalie bana.
Ukiweza najua kweli utasema kweli baba kweli anaumia.
Ndo ni wapi? Wanachezesha kidogo huku chini?
Ngoja hii kamba niweke. Sina kufundisha. Nakufundisha mimi. Hapa.
Ndo kamba unaiweka hivyo. Mzee ndo anaweka kamba mzee. Kwa hiyo huku chini ndo unapekecha.
Haya pekecha sasa twende. Sasa unaichungulia, unaichungulia.
Ni ngumu sana, ngoja mimi nikuachie wewe bwana mzee.